Jeshi la polisi mkoani Manyara limemhoji mbunge wa Babati mjini Pauline Gekul kufuatia tuhuma zinazomkabili za ukatili na unyanyasaji dhidi ya mfanyakazi wake Hashim Ali. Gekul anatuhumiwa kutoa maelekezo kwa kundi la vijana wake kumuingizia chupa sehemu ya haja kubwa mfanyakazi wake au kumpiga risasi kwa madai kwamba alitumwa kimkakati kwenda kwenye hoteli yake ya Palei Lakeview Garden. Sakata hilo liliibuka baada ya video kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Hashim akieleza jinsi alivyofanyiwa ukatili huo na Gekul, ambaye hadi jana alikuwa ni naibu waziri wa Katiba na Sheria kabla ya uteuzi wake kutenguliwa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan jana usiku. Novemba 26 mwaka huu 2023, Gekul amehojiwa na jeshi la polisi mkoani Manyara kufuatia tuhuma hizo zilizoibua mjadala mkali kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wakitoa maoni tofauti. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara George Katabazi amekiri mbunge huyo kufika kituo cha polisi Babati majira saa 10 jioni kwa ajili ya kutoa maelezo juu ya suala hilo kisha kuruhusiwa kuondoka. Wakati jeshi la polisi likimhoji Gekul, wanasheria na wanaharakati wa haki za binadamu wametaka hatua zaidi za kisheria zichukuliwe dhidi ya mbunge huyo kama tuhuma zinazomkabili zitathibitika kuwa za kweli. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali andika ujumbe katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwa wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, like, share, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.